Kwanza niliona ati wanasema ati sasa hawatangojea 2027 ati tupige kura, ati wanataka kupanga fujo, ati wapange maandamano, ati wachome mali ya watu, ati walete maafa Kenya, ati ndio wapindue serikali ya Kenya kabla ya 2027. Mimi nataka niwaambie wajaribu, watajua hawajui. Kenya ni nchi ya demokrasia. Hamuwezi kutuambia ya kwamba mnaweza kupanga fujo ati mpindue serikali ya Kenya. Tafuteni vizuri. Hii fujo yote wananiletea, mbona hawakuletea Kibaki? Mbona hawakuletea Uhuru? Mimi nimenyamaza, mimi nimewavumilia, lakini mahali imefika, enough is enough. You can call me whatever names you want to call me, but I will make sure that there is peace and stability in Kenya by all means possible. Sijui kama tunaelewana my friends. Hapana, hii kuchoma mali ya wananchi itakoma.
What is wrong with your leaders?
Na bila shaka mtazamaji, taka tuweze kuendelea. Jamatenta kukaribisha Sargon, karibu sana studioni. Nimeweza kuchezea zile sauti maana kwa kuwa amezungumza Geoffrey Wandeto, ndo nikakuchezea ndio upate kuweza kuchangia hili ambapo kwanza kuzungumziwa. Hali si nzuri jamani.
Ndio.
Tunafanyaje? Manake hapa naona kama tumejigawanya kimirengo ya watu wanaoshabikia huyu hawapendi la yule, la yule anapenda yule, alafu kuna mtu hapo katikati ambaye anaumia, ni mwananchi ambaye anacholilia haoni kama atakipata.
Mwingereza alisema history repeats itself. Ukiangalia historia utaipata kuwa kuna desturi ambazo zinakuja zikifuatiliana. Ukiangalia katika uongozi ya Kenya kupitia uongozi ya urais, kwa sasa tumepata jamii mbili ambayo imekuwa kwa urais, ambayo ni wa kwanza walitangulia ni Wakikuyu, alafu Wakalenjin wakafuata. Katika hiyo hali, hata wakati tulipopata uhuru Kenya, kuna ile the hard zilikuwa zinafuatwa kupitia ubeberu wakati walikuwa na ile systems ambazo walikuwa naweka mpaka hadi tukapata ile kitu inaitwa capitalism, ambayo nchi zetu jirani kama Tanzania wako na socialism, sisi tuko na capitalism. Capitalism kwa kina au kwa ufupi ni kuwa wewe ujifanyie kazi yako ili ukule. Socialism ni yule sisi wote tunakuwa kama jamii na sana sana tutategemeana. Na katika nchi ya Kenya zile makabila ambazo zinaweza wana practice ama wanaishi kwa njia ya capitalism sana sana ni wandugu zetu wa Kikuyu ambao wanafanya biashara na kufanya kadhalika. Lakini ukienda kwa wale wafugaji sana sana tunaishi socialism. Niseme hivi kwa nini? Ukiangalia ama ukisikiza vile rais wetu amesema hivi, anajaribu kutuambia historia kuwa wakati Rais Kenyatta alipokuwa mambo yalikuwa sawa, kwa sababu katika uongozi yake hakukuwa na vurugano ya wananchi kwa wananchi. Iwapo katika pande zote za nchi kulikuwa na ukabila, na huo ukabila sana sana ilikuwa inatokezea katika ukabila ya wale wa Kalenjin, kwa sababu wakati huo Rais Moi hayati alikuwa makamu wake. So kutokana na hiyo vurugano ile, wakati Moi alipokuwa rais, wale wanaitwa Kikuyu Mafia au Kiambu Mafia ama wale mafia walikuwa wameketi katika ile ukingo ya urais ya Kenyatta, ndio walikuwa wamekataza hata rais. Tunajua historia Moi kukuwa rais. Wakati Moi alipokuwa rais, shida ndio ikaanza. Moi akawa mzuri mwaka wa
82.
1982, 1982, kukawa na ile kisingizio ya mapinduzi ya kutoa yeye. Akang'ang'ana, akawa kuwa sasa hapo ndio Moi akatoa makucha, akakuwa mkali, ndio akakuwa rais mwaka wa 24. Lakini kwa hiyo yote alikuwa anapitia hizo virugu na hapa na pale. Tukapata rais ambaye anaitwa Mwai Kibaki kutoka Nyeri. Shida kidogo ya vurugu ikakuwa inapungua. Lakini mwaka wa 2007, kwa sababu ya ile I think upande wa Kalenjin walikuwa wanaona wamewachwa kwa serikali kwa muda, tukakuwa na vurugu zaidi, na hiyo vurutano ikawa mingi, kukakuwa na vita. Akaja Rais Uhuru Kenyatta, shida ikatulia.
Na hapo
Na hapo bado ukiangalia kila wakati
Nitakuuliza swali pengine katika historia yako ili tusaidie kwamba wakati anamtangaza kama atakuwa mgombea mwenza wake, nazungumzia aliyekuwa Rais Uhuru Muigai Kenyatta akisema kwamba William Samoei atakuwa mgombea, watu hizo tofauti za kikabila hazikuwepo.
Makamu, yes, ndio zikaisha, zilikuwa kidogo kabla
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hakuna hizo tofauti, zilimalizwa wakati huo.
zilimalizwa. Na nakumbuka ilikuwa chama cha TNA na URP tukishikana mikono kule Nakuru na ikaisha. Kwa mwaka 10 hatukuwa na shida ya makali sana ya ukabila baina ya
Kwa hiyo nini kimerudisha? Kama nini kimerudisha?
haikuwa sana hadi wakati mwaka mmoja iliyopita. Sana sana kwa sababu tulipokuwa na William Ruto akiwa rais, tukawa na Rigathi Gachagua, wakakuwa na mashida zao, wakakosana. Ule makamu wake Rigathi alipoondolewa kitini, ndio shida hii ikaanza kuwa. Na tukiweza kusema sana kwa ukweli, ndivyo tutapata suluhisho.
Kwa hiyo kimtazamo wako unasema shida ilianzia wakati naibu wa rais alikuwa ametolewa.
Ilianza tu wakati Rigathi, naibu wa rais aliyekuwa rais, naibu wa rais alipoondolewa, ndio hii shida ikawa inajitokeza zaidi. Na kwa sababu gani? Sisi hapa wote unapotuona hivi tulikuwa kwa chama moja inaitwa UDA. Sisi wote hapa
Bado tuko.
Bado wako hawajajiuzulu.
bado tuko.
Wanachama wa UDA.
Yes, lakini umesikia akisema yeye ni mpinzani? Umemsikia akisema yeye kama mpinzani? Unajua, nataka kuuliza yeye anajiita mpinzani kwa nini? Ni kwa sababu ameenda kwa ile mrengo wa aliyekuwa naibu wa rais. Ndio maana sasa amejitenga kuwa yeye ni mpinzani. Na vile vile seneta wa Murang'a anapo shikilia vile. Ukiangalia sana watu wanaposema William Ruto anaua watu. Nataka niwakumbushe wa Kenya, kulikuwa na waziri anaitwa Michuki wakati alikuwa kwa serikali ya Mwai Kibaki. Michuki aliua wale vijana waliita Mungiki. Na wale watu wa mkoa wa Kati walimpa ruhusa. Hakuna mtu alikuwa analalamika. Sisi hapa ukiangalia kwa kini, wanajaribu kuleta kama ile mvurugano wa
Ruhusa ya mauaji.
Na kwa hiyo kuna swali nataka kuwauliza, maanake naona nimependa kwamba tunazupa tunajua shida iko wapi. Maanake kama tulivyosema hapa na Tabitha kwamba tujaribu tuweze kuangalia je, nyinyi kama viongozi kutoka Mlima, na ndio maanake anasema kwamba nyote mlikuwa chama kimoja na bado mko chama hicho, bado mko chama hicho, lakini mambo yamechangia, amzungumzi kwa sauti moja.
bado tuko.
Nyutu, wewe unaamini kwamba jamii ya Wakikuyu inadhulumiwa? Hapo ulipokaa wewe unaweza kiri kwamba kweli Rashidi, sisi kama jamii ya Wakikuyu tunadhulumiwa? Unaamini hilo?
Naam, lakini Rashid, naomba unikubalie kabla ya kujibu swali hilo.
Na
Unajua kuna maneno yaliyozungumzwa hapa na ni vizuri pia tuyaweke kwa mwanga unaofaa.
hiyo nitakupa hiyo na sababu kwa nataka tuunganishe, alafu utajibu hao mengine.
Nijibu hilo kwanza. Naam, basi itakuwa nimeanza kuendesha gari kutoka nyuma, lakini itakuwa ni sawa. Sasa ni kweli, naam, naamini. Na ni kwa nini naamini hivyo?
Reverse pia ni kuendesha.
Naam.
Naamini hivyo kwa sababu dhana ambayo inaendelezwa hapa ya kusema ni kwa nini Kibaki hakusumbuliwa na wananchi, ni kwa nini Uhuru hakusumbuliwa na wananchi, si dhana ambayo imeanza jana. Ni dhana ambayo na mimi nimekuwa hapa katika kituo hiki na ni dhana ambayo ilianza, sikumbuki ni lini, ambapo Dan Wanyama mbele ya rais alisema kwamba wataunganisha jamii zote dhidi ya Wakikuyu. Rais alikuwa hapo. Baada ya Wanyama kuzungumza, rais alizungumza, hakuweza kabisa kujitenga na maneno ya Dan Wanyama.
Ilikuwa wapi hiyo?
Naam, ilikuwa mahali Rift Valley, sijui kama ni Bungoma ama ilikuwa wapi, huenda nisikumbuke ni wapi, lakini hao ni matamshi ambayo yanajulikana na kila mtu.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Halafu kukatokea, lakini mbele hapo kulikuwa kumetokea maneno ya matusi sana kutoka kwa Farah Maalim, bado akilenga jamii hiyo hiyo ya Wakikuyu. Na kwa hivyo unajua, lazima tuweke maswala yote bayana.
Kwa sababu tulipokuwa katika mapumziko nilimsikia mwenzangu rafiki yangu sana Jematia akisema kwamba akisema kwamba ni chuki dhidi ya Ruto ndiyo sababu kuna matatizo haya yote. Na nikamuuliza, je, chuki chanzo chake ni wapi? Na chanzo cha chuki iliyopo ni William Ruto mwenyewe. Na miaka mingi sana imepita, huenda tena nisikumbuke ni mwaka gani, lakini kunayo kanda ambayo huzunguka kwenye mitandao akisema, na nitamnukuu moja kwa moja, nyinyi hamna shida na Wakikuyu kama sisi, lakini ikifika mahali unatofautisha maneno, unatafuta serikali kwanza ili ile serikali ikusaidie kutatua matatizo ulio nayo. Hayo ni maneno ambayo alisema hata kabla hajakuwa naibu wa rais. Na kwa hivyo chuki ya William Ruto kwa jamii ya Wakikuyu ilianza kitambo. Nipatie nafasi na kujibu kwa sababu umeniuliza.
No.
Na kwa hivyo alichofanya, na unajua ukweli wa moyo wake ulitoka siku hiyo. Sasa shida yetu kubwa sana ni kwamba sisi Wakikuyu alio na shida nao ndio aliowatumia kupata serikali aliyosema miaka ile, na serikali ile sasa ndiyo kulingana na kanda ile anayotumia kutatua matatizo. Kwa hivyo chuki iko, na nitakwambia kwa nini. Hii Jumatatu, na wenzetu wamesema hapa kwamba hakukuwa na maandamano katika sehemu nyingine yoyote ila katika sehemu ya Mlimani. Naam, kwa sababu maandamano yaliyokuwa pale hayakuwa maandamano, ilikuwa ni uhalifu, uhalifu ambao ulitendeka polisi wakiangalia. Na kuambia katika hilo duka moja la County Supermarket, mwenye duka hilo Annabel Njambi ni rafiki yangu, alitoa tahadhari masaa 3 kabla ya kuvunjwa kwa duka hilo kutokea. Hamna hata polisi waliokuja kulinda duka lile. Na kwa hivyo ni dhana ambayo inatengenezwa ili ionekane kwamba shida iliyo nchi hii ni ya Wakikuyu. Lakini nam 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 nam
Swali moja, napenda sana unavyojieleza Tanzania, swali moja na napenda kufafanua. Unapokuwa unaeleza hii hali halisi ndio tujue kwamba shida iko wapi, eh? Na unazungumza kwa na hisia kali.
ye nam nam
Kuna kitu ameweza kuzungumza Jematia, mtakatukile tukizungumzia hapa. Naamini hata kabla Profesa Kithure Kindiki avishwe lile vazi alilonalo, alikuwa uzungumze matamshi haya.
nam, ni kweli,
Alikuwa uzungumze matamshi haya.
ni kweli.
Sasa matamshi haya yanakuja, mtu atajiuliza, je, ni matamshi ya ukweli kwa sababu unasema ana chuki nayo, ama ni matamshi kwa sababu yule ambaye kwa unamshabikia hayupo katika wadhifa wa
Hilo ni swali nzuri sana. Rashid, wewe ni mwanandoa. Hakuna watu wanaoana wakiwa wanachukiana, lakini tumeingia katika ndoa tukipendana, lakini bwana harusi akawa yeye ameficha upanga chini yake. Sasa huwezi kumwambia bibi kwamba wewe wakati ule ulisema mbele ya Mungu na mbele ya halaiki ya watu kwamba wewe unampenda huyu na kwamba mtaishi milele. Kwa hivyo mambo hubadilika kulingana na vile bwana katika ndoa anavyotenda mambo katika ndoa ile. Kwa hivyo nam nam nam
Nikuongezee falsafa moja ya ndoa. Ukiachana na mtu huwezi kuzungumzia mazuri kwenye ndoa.
Yes.
nam, ni kweli,
Ndio hiyo.
Ukiachana na mtu lazima utamzaa.
ni kweli, ni kweli,
Na mengi huwa si ya ukweli, lakini una uchungu maana.
Una uchungu na yeye, sio ukweli.
ni kweli, ni kweli, ni kweli. Lakini nani hazungumzi ukweli? Kwani ni upande mmoja tu? Lakini kabla unikate Rashid, kuna swala moja ambalo ni muhimu sana, hili ambalo rais alizungumzia jana. Mbona Kibaki hakuulizwa haya maswali?
Si ni ukweli?
Mbona Uhuru hakuulizwa haya maswali?
No.
Sasa nataka nimjibu Ruto na wale wanaomuunga mkono. Sababu ni mbili. Ya mwanzo, Kibaki alikuwa rais akiwa na miaka 3 katika urais, ilikuwa ni mwaka wa 2005, miaka 20 iliyopita.
Maswala yaliyokuwepo wakati huo ni maswala tofauti sana na maswala tulio nayo leo hii. Kwa hivyo huwezi wewe Rashid, kama ulienda shuleni bila viatu, ukaambiwa na watoto wako ninunulie viatu, ukasema kwa nini mnanionea kuniambia niwanunulie viatu ila hali mzazi wangu hakuambiwa atununulie viatu. Nyakati zimebadilika. Maswala ni tofauti. Vijana wakati ule hawakuwa mitandaoni, hamkuwa na simu. Vijana wakati ule hawakuwa wamesoma. Kumbuka Kibaki alileta elimu ya bure, na kwa hivyo vijana tulionao leo hii ni vijana ambao wamesoma.
Naam.
Na mwisho ili unikate, mwisho ili unikate, ni uongo, si kweli kwamba Kibaki hakupigwa.
Kama ni Tabitha kuchangia. Naam.
Kibaki vita vyake vilianza na referendum mwaka wa 2005. Akapigwa sana, hata kutakatokea vita vikali sana, watu wakimpinga mwaka wa 2007.
Saba, yes.
Kwa hivyo ukisema kwamba Kibaki hakupingwa, kwamba Ruto ndiye anayepingwa, hutakuwa ukisema ukweli, utakuwa unadanganya. Uhuru alipigwa sana na sisi kwanza, sisi wenyewe wa kwao, tukiongozwa na huyu Ruto ambaye sasa anajifanya malaika. Kwa hivyo hakuna rais Kibaki na Uhuru, hakuna rais ambaye hajapigwa vita.
Hakusema
Na mimi hupenda kuingia katika mijadala na watu wanaogojea mpaka wapate nafasi zao, na ndio sababu hutapata mimi nikimkatiza mtu.
Naam.
Kwa hivyo si kweli Ruto, William Ruto asipotoshe wa Kenya kwamba Kibaki hakupigwa. Kibaki alipigwa sana mpaka kukatokea vita vikali ambavyo havijawahi kushuhudiwa katika taifa hili mwaka wa 2007 ikianzia referendum ya 2005. Uhuru hakuna mtu asiyejua shida alizopata. Kwa hivyo Ruto atupatie nafasi ya kupata breki.
Naam, bila shaka. Naam, nataka kumleta Tabitha ili swali tutaweza kulizungumza, maanake jana nasonga kabisa.
nafasi
Nakumbuka kwamba wakati vijana walianza kuandamana, walipokuwa wanakwenda barabarani, ilikuwa ni kitendawili kile cha mswada ule wa fedha. Na rais akaita watu Ikulu. Alipoita watu Ikulu, mlikuwa mmekaa hapo nyuma kama viongozi. Na pale pale akasema kwamba amesikia kilio cha wengi na ameamua kwamba ule mswada tupiga pause. Sivyo?
itupiliwe.
Kweli.
Lakini wakati ule wengi mliokuwa pale nyuma walikuwa katika majengo ya bunge, kulikuwa hamna msimamo kama ule ambao rais kwa ameuchukua wakati ule. Kwa hiyo inamaanisha kwamba maandamano yalianzia pale katika masuala ya wananchi kutaka uongozi bora kupitia mswada wa fedha na kila kitu. Hii safari ya ukabila inaingilia vipi?
Rashid, swali mzuri sana sana. Kwa sababu unapata mahali tulipo leo ni huzuni sana sana, kana kwamba sasa leo tunaongelelea ukabila, ukabila wa jamii moja, ila hali sisi tuko jamii 47 nchi ya Kenya, lakini kile tumeweka mbele ni kuzungumzia ukabila. Ni jambo la kuhuzunisha sana. Swali umeniuliza wakati ambapo rais aliweza kutuita sisi kama viongozi. Ni ishara ya kwamba Rais Daktari William Ruto ni rais wa kukuja mezani na kufanya mazungumzo, na hivyo ndio rais alifanya wakati ule vijana waliandamana, na akaweza kutuita kama viongozi, akaeleza jambo maneno mawili matatu ya kwamba hii safari tulikuwa tunaenda, naona tuikatize kwa sababu ya ABCD. Huyo ni kiongozi, si kiongozi. Amefanya mazungumzo na akaeleza wale viongozi ambao wako na kisheria, wako na ile responsibility ya kupiga ile kura na mambo kama hayo. Na akaeleza na pakaweza kuwa na maelewano. Alikosea? Hakukosea. Njia ya kuonyesha ya kwamba yuko tayari kukaa kwa meza kufanya mazungumzo. Unakumbuka vyema rais, vijana wetu walihimiza rais afanye mazungumzo nao, na akafanya mazungumzo ya ile tunaita X, ile social, ile X media, Twitter. Rais na level yake alijishusha chini, akaingia pale akafanya mazungumzo. Rais hakusema ya kwamba ningetaka kufanya mazungumzo na Gen Z ambao wanatoka katika jamii yangu, ama wanatoka kwa jamii fulani, ama kwa jamii ile ama ile. Hamna. Na wale walikuwa pale hawakuwa na register ya kusema hawa ni wa mlengo huo, hamna. Alifanya yale mazungumzo, aliwasikiza na wakamweleza ya kwamba tungetaka tafadhali rais ubadilishe maminista wale wako katika serikali yao, ubadilishe viongozi fulani hivi na hivi. Rais alifanya hayo, hakufanya.
Rais William Ruto alitimiza hayo, hakupoteza muda. Baada ya wiki mbili aliwaondoa na akachukua muda wake akarudisha wengine wapya, wale walikuwa na wengine wapya, ishara ya kwamba alisikiza yale maneno yalizungumziwa. Ukianza kusema ya kwamba jamii moja inaonewa, ile jamii iko na viongozi ambao ni mawaziri leo katika ile bunge, makatibu na wengine wengi. Vile Mheshimiwa Jematia amesema ya kwamba sisi wote tulio hapa katika kikao cha leo, sisi wote bado kwa rejista ya chama cha tawala cha UDA, bado sisi wote ni wanakamati wa chama tawala. Kama hiki chama akistahili, mbona wenzangu hawajasema, hawajachukua fursa na kusema ya kwamba sasa sisi tuwaondoka, hatutangamani na manifesto ya chama cha tawala kilicho, bado wako pale.
Tunaenda kwa
Kwa nini hawajaonyesha ishara ya kwamba kwa sababu hii serikali ni mbaya, basi sisi tuwaondoka? Wafanya nini hapo mpaka wa leo? Rashid, nimesikia wenzangu ambao ni viongozi na heshimu wamesema ya kwamba walipata ripoti ya biashara ambazo zilizovamiwa katika eneo ambazo wao wanatoka. Walipata ripoti ya kwamba wale vijana waliletwa pale. Rashid, wewe leo na sisi wote watu wazima, sisi wote viongozi, ukipokea habari kama ile, wafaa kufanya nini? Wafaa kuchukua hatua inayofaa, uelekee pale katika police station, upige ripoti na wale wananchi waelekeze kwa njia inayofaa, waweze kuandikisha ripoti ya kusema ya kana kwamba hawa watu tumeelezwa ripoti namna hii namna hii, na ule amewaleta ni huyu na huyu na huyu, achukuliwe hatua. Nimesikia ndugu yangu seneta wa Murang'a akisema yule mama, na namhurumia sana sababu ni mama mwenzangu. Mama ametia bidii akaweka biashara na akaandika vijana, ni uchungu. Amesema ya kwamba ni rafiki yake na waliweza kuzungumza, akamweleza yapi? Akamweleza ya kwamba ya kwamba kulikuwa na intelligence ya kwamba atavurugiwa biashara yake na mambo kama hayo. Kama huyu ni rafiki yako na amekupigia simu akakueleza maneno kama haya, wewe wafaa kufanya nini?
Sijasema, aliniambia.
Unafaa kumshika mkono, sababu one ni constituent wako. Wafaa kumshika mkono, muende pale katika kituo kinachofaa cha polisi, muweze kuandikisha ile ripoti na pia umsaidie kuitisha ile backup security iwe pale. Ingawaje tena wale vijana unapata ile area ndio wameenda wakachoma ile polisi.
kuchoma hiyo police station.
Hiyo ndio njia inayofaa. Kwa sababu wakati wewe unapata information na unakaa nayo, inakusaidia vipi wewe kama kiongozi? Wewe ni responsibility yetu sisi wote, ya kwanza ni wawakilishi, representative wa wale wananchi. Amekupa ripoti. Hiyo ripoti umefanyia nini? Wewe wataka kukaa nyuma kusema ya kwamba jamii yetu inadhulumiwa. Mimi nawakilisha jimbo la Nairobi katika kiti changu ambacho nimepewa na chama changu tawala. Na nikiwakilisha hapa wana Nairobi, wana biashara wengi wamedhulumiwa biashara zao na ni uchungu. Na ukikuja mji wa Nairobi hapa tulipo leo, hakuna duka imeandikwa electronics ya mtu wa Western, hapa ya simu ya mtu wa kutoka Eastern Region ya Ukambani mali mimi natoka, ama ya Mount Kenya ya huyu mwanabiashara. Hamna, biashara zimevurugwa. Na hatuzungumzii ile jambo la wanabiashara wetu vile wamevurugiwa. Hatuzungumzi. Tunataka kunaro tu ya kusema ya kwamba ni biashara za jamii fulani peke yake. Hiyo ni makosa. Na tunafaa kusema ya kwamba tukubaliane hivi Rashid, ya kwamba ndugu zangu ambao wanasikia wamefinyika.
Naam. Cherargei. Naam.
Umewaambia katika ndoa yote ikivunjika hakuna mwenye ataongelea mwingine vizuri. Na swali linafaa kuwa ni nini ilifanya hii ndoa ikaweza kuvunjika, lakini ishavunjika, maji yashamwagika, hayazoleki. Tusonge mbele. Wanafaa kuondokana na kujaribu kuonyesha nchi ya kwamba jamii fulani inadhulumiwa.
Naam.
Hiyo si kweli na si haki na haifai kuwa hivi. Sisi wote twalipa ushuru. Hakuna ushuru wa Mkamba tofauti na wa Mkikuyu. Hakuna ushuru wa Mjaluo tofauti na wa Mkalenjin. Sisi wote tunalipa. Kama ni 16% ni 16%. Kama ni development, umeona vile leo rais anasema ya kwamba Mkenya yote mahali alipo anastahili kupata maendeleo.
Naam.
Itakuwaje sasa wakati sasa hawako katika uongozini wa namba 2? Kwa sababu kusema ukweli, hata vile Jematiah alikuwa anasema Kibaki, Uhuru wamekuwa pale juu. Ala sasa madeputy wamekuwa kutoka jamii fulani, hawapo sasa. Itakuwaje sasa ni uchungu ya kwamba sasa ni kama wanadhulumiwa. Kudhulumu ni uongozi. What about hawa vijana wetu wako hapa chini? Tunawapiganisha, tunawaletea hasira. Ndio sikatai Wakenya wana uchungu, Wakenya wana hasira, Wakenya wamejawa na mori.
Naam.
Lakini kama viongozi tunafaa kuwa tunaongeza mori huu ama tunaondoa mori huu na kuleta jawabu linalofaa. Jawabu ni lipi, Seneta Mutinda?
Jawabu inayofaa ni tuweze kukaa katika meza, viongozi wa makanisa, viongozi wa mashule, viongozi waliochaguliwa wakiongozwa na Daktari William Ruto, viongozi wa upinzani, tusongeshe mbele Kenya mbele na economic discussions.
Asante sana.
Sio mambo ya kupiga kura, tungoje 2027 tutapiga kura.
Na kuna swali nataka tuweze kuzungumza maanake upande, maanake mimi napenda kupata kuwa na mazungumzo ya suluhisho. Yes. Ukimsikia mtu anakuambia kuna kelele nje, usimwambie tu nyamaza. Sikiza kelele zinatoka wapi. Bwana Samson Cherargei, nafikiri mmesikia hizi kauli za kwamba Ruto must go ama one term. Muhimu si kumwambia mtu anyamaze, lakini umuulize mbona anasema. Na akisema watu muulize mbona anasema, pengine mnaweza kutupa suluhisho kupitia mabunge yale ambao wananchi wanalipa ili mkawajibike pale ndani. Na hiyo pia inaweza kusaidia pia ikaondoa yale malalamishi ambayo ndugu zetu wanasema kwamba wanadhulumiwa. Lakini kusema kwamba msiseme na hatujui kwa nini wanasema, utapata suluhisho, kwa sababu wale vijana ambao walifanya rais akavunja baraza la mawaziri juzi, wakisikia kauli ya kiongozi wa wengi bungeni kwamba hata msifanye hivi tulipitisha, ni kama umetonesha kidonda, tena umekitonesha kwa msumari, sio tu kwa kidole peke yake. Hii inatupeleka wapi kama taifa?
Na kubaliana kuwa kuna changamoto kila wakati. Wakati nimeona akitumia msemo wa viatu, sijui kama ameona viatu vyako, lakini hilo ni jambo naona iko na swag. Hilo ni jambo amejaribu kutumia. Kulikuwa na changamoto wakati wa Kibaki, wakati wa Moi, wakati ya Mzee Kenyatta, mpaka sasa wakati wa Rais William Ruto. Kama kiongozi kutoka eneo pana la Bonde la Ufa, sisi kama jamii ya Wakalenjin hatuna shida na jamii ya Wakikuyu.
Hata kidogo.
Ikiwa kuna jamii Kenya hii ambayo imeishi na makabila zote 47 ni jamii ya Wakalenjin. Hata ninakotoka kule Nandi, Uasin Gishu na sehemu zingine.
Hata
So hatuko na shida tu na mtu mmoja ambaye hana ajenda. Ajenda yake tu ni kuuza ukabila. Kuuza ukabila. In fact nilishangaa mbona anaongea hata Kiswahili kwa press conference. Anatakana kuongea tu na lugha ya Kikuyu, kwa sababu huyo ni msemaji ambaye anauza ukabila kila wakati. Na hiyo inashangaza sana, kwa sababu hata inahuzunisha sisi wengine. Wakati tulikuwa tunashabikia Profesa Kindiki akuwe mgombea mwenza wa Rais William Ruto, tulifikiri yeye kwa sababu ya umri na uzoefu, kwa ile alikuwa sijui ndio angekuwa na ile perspective of a united and tribeless nation. Ya pili umeuliza kwa nini hii mambo yote ambayo
Kwa sababu kwa nini kauliza swali Cherargei, kwa sababu ni kama tunapigana vita tofauti, alafu ile shida wananchi bado iko pale pale. Kwa sababu sasa ni kama safari walioianza tumeiacha, tumeanza mambo ya maslahi yetu, na ndio maana kila siku wanajitokeza barabarani.
ndio nakuja hapo.
Kama watakuwa hawazungumzii wale vijana.
Ndio nakuja hapo. Uliponipatia heshima niongee kwa mara za zile, ingawa umesema kitu kuhusu ndoa, na hatutaki pia akina Nyutu akiongozwa na kiongozi ya kikabila Bwana Rigathi afunze excess tabia mbaya kuongea. Ni mzuri umemfundisha, ukiwachana mtu achika. Jambo la pili nilielezea, uliniuliza serikali je, imesikia kilio cha vijana, na nimeweza kupitia yale ambayo serikali inafanya kujaribu kusuluhisha, kwa sababu vijana wengi walienda barabara, mambo ya ufisadi, mambo ya ukosefu ya kazi, mambo ya uzembefu, mambo ya opulence na wastage government. Hizo vitu zote tumejaribu, na nilisema tulikuwa na motion, sijui kama National Assembly walikuwa na similar motion. Tukaketi hiyo mambo yote kwa finance bill ya 2024, rais kwa sababu yako na alirusha nyuma, na nataka mtu yote ambaye anasema ilipitishwa baada ya rais kusema asiweke sahihi, tulitumia ile finance bill ya 2023 kukusanya ushuru, na hata kwa leo nimeona katika taarifa za KRA 6% juu tumeweza correct revenue kwa sababu ambazo kazi tunafanya. So kama bunge, na nilikuwa nimeelezea kwa mapana zile sheria zote ama zile statements nimetumia, kwa mfano mambo ya TSC kuwa tumeajiri walimu 76,000 na tutaongeza 24,000 na 99.9% ni vijana wadogo, ni vijana wa umri. So vijana tunawasikiza kwa sababu hii challenges ambao vijana wanapitia, sisi ni viongozi. Hata ukiona katika hii bench ama panelist yako 80% ya hapa sisi ni vijana. Tunasukuma ile agenda kubwa, hata hii affordable housing ambao hao watu wanasema Iko manyumba ya kwenda kuishi mbinguni, ati tungoje hizo manyumba. Na Rais William Ruto jana ambako rais aliongea hapa, ukipita Rashid, nimekuwa nikiendesha gari hapa nikitoka hapa Talanta Hela, ukipita hapo vijana, jeshi la vijana ambao wanaenda kufanya kazi kule kwangu hapo Kapsabet, serikali inajenga 220 affordable housing.
Yes.
Wanaandika vijana zaidi ya 300.
Kila.
Nilienda pale nikamuuliza, mnaonaje hii program? Akasema tunashukuru Mungu tumepata ya kila siku. Tunajenga affordable markets katika kila county. Hata penye ndugu yangu Nyutu anatoka, penye Wandeto anatoka. Mimi nataka niseme hivi, ile issues yote vijana wanasema, kwa mfano mambo ya kupambana na ufisadi. Hiyo ni tu, na mimi nataka niulize sisi kama bunge, hasa bunge la kitaifa, kwa sababu hawa ndio wanapea budget EACC kupambana na ufisadi.
Yes.
Leo rais aseme kwa mfano Nyutu afungwe kwa tuhuma za ufisadi, utaona wakikimbia kotini wanasema hiyo si kazi ya rais, hiyo ni kazi ya EACC. Leo rais aambie polisi mwende mushike fulani wa fulani, watasema hapana, Inspector General of Police na police is an independent institution.
Yes.
So lazima tukue na discipline. Na hao watu wanasema tuko upinzani. Wako upinzani kama hawa ni wanaume.
Yes, watoke.
Wajiuzulu leo, wako na chama walikiunda, waweze kuenda kutafuta kura kule Murang'a na kule Tetu, kwa sababu wameunda discipline.
Why? Yes. DCP iko, waende huko.
Na nataka niulize chama changu tawala ambacho ninakipenda, chama tawala cha UDA, waanzishe ile disciplinary action, kwa sababu sheria, mimi sisi wote tukuwe na discipline.
UDA.
Hatuwezi tuseme ya kwamba Wakenya wakuwe na discipline na sisi viongozi hatuna discipline.
Hatuna nidhamu
Wewe uko UDA lakini unaonekana katika mikutano ya DCP. Na sheria ya Political Parties Act na Elections Act inasema saa ile unaanza kuuza sera za chama kingine, inakubalika kwamba ung'olewe katika chama hiyo.
ya chama uondole.
Na mimi nataka niambie hawa watu hawana ajenda yote, wameona tu ni kusema oh, unajua Wakikuyu wanaona. Saa hii tunapoongea, nikimalizia, katika baraza la mawaziri asilimia 60 ya baraza la mawaziri ni jamii ya Wakikuyu.
Yes. Tini.
Asilimia karibu 50 na katika public service ni jamii ya Wakikuyu. Ikiwa Rais William Ruto alikuwa anachukia jamii hiyo, angekuwa amefuta hawa. Lakini kwa sababu hawa hawana agenda, hawezi samia. Nataka watupee statistics ya kuonyesha leo ya kwamba hii ndio rais amefuta, hawa ni jamii fulani. Kwa sababu vita, Rashid, the reason Rais William Ruto anapigwa vita ni kwa sababu kujaribu kuleta usawa na haki katika taifa letu la Kenya.
Yes.
Umesikia jamii ya Wajaluo hawajawahi hata pata waziri, hata wakati Raila na Kibaki walikuwa serikali, hakuna Mjaluo aliwahi kuwa waziri wa masuala ya fedha. Hakuna hata saa hii ile usawa. Nilikuwa Homa Bay na runinga ya Citizen na Royal Media walikuwa pale, walituambia kwamba hawajawahi ona lami, hawajawahi ona stadium imeundwa. Vita ambaye Rais William Ruto anapigwa naye ni kujaribu kusawazisha rasilimali mpaka kule pwani unakotoka mawaziri wamepata nafasi, kule Ukambani ambapo dada yangu anatoka wamepata nafasi bora.
Tutarudi pale. Naam.
So hawa wawache na hii wawache kujificha nyuma ya Gen Z, wakuje mbele.
Yes.
Na uliona jana aliyekuwa naibu wa rais akisema oh, tunaomba Gen Z waungane na sisi kwa sababu hawana agenda.
Agenda.
Takuja tuzungumze baada ya muda usiokuwa mrefu tuweze kuzungumza kauli hiyo nzito, na pia vile vile nitawapa
Kuna agenda ya ukabila.
Yes.
nafasi ya Joe Nyutu na mwenzake Wandeto pia kuzungumza kuhusiana na msimamo wa mahali mlipo. Wamewauliza kama kweli jiko alikaliki, tokeni nje, mbona bado mko ndani ya jiko hilo hilo? Utakuja kuzungumza kwa kirefu, maanake ni muhimu pia tupate kauli zao baada ya muda usiokuwa mrefu.